Imeelezwa kuwa licha ya mwamko mkubwa wa matumizi ya gesi kwa ajili ya kuendesha magari, kumekuwa na changamoto ya foleni kwenye vituo vya ujazaji wa gesi na serikali imeshauriwa kuangalia namna nzuri ya kuondoa kadhia hiyo. Hayo yamesemwa leo Aprili 24, 2024 bungeni jijini Dodoma na mbunge wa jimbo la Geita mjini Constantine Kanyasu wakati akichangia makadirio ya bajeti Wizara ya Nishati.
Tulifanya ziara Dar es Salaam, tukatembelea vituo vingi ambavyo vinauza compressed natural gas. Kwanza niipongeze serikali na wizara kwa hatua hiyo ambayo imefikiwa. Lakini jambo tulilojifunza, Mheshimiwa Spika, vituo ni vichache, hamasa ni kubwa. Kwa hiyo matokeo yake ni nini? Ni kwamba foleni ya kusubiri kuwekewa gesi ni kubwa sana. Tulikwenda kwenye kituo kimoja tukakuta gari ya shule inasubiria kuwekewa gesi, na sisi tumefika pale karibu kwenye saa 7, tukakuta gari imefika saa 12 inasubiri kuwekewa gesi na foleni bado ni ndefu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kumbe, Mheshimiwa Spika, eneo hili tunatakiwa tuongeze juhudi zaidi, na kwa kuwa tunajielekeza kwenye kuhakikisha kwamba serikali inakuwa mfano, ushauri wangu ni kwamba pengine tulegeze masharti ya uwekezaji kwenye eneo hili ili tuhamasishe zaidi wawekezaji binafsi waje waungane na hawa waliopo, kama ambavyo tulivyokwenda kwenye viwanda mbalimbali tumekuta vinatumia natural gas, na viwanda hivi vinasema vinaokoa gharama kubwa sana ya umeme. Sasa jambo hili lifanyike kwa spidi kubwa ili kuwafanya wananchi ambao wangetamani kutumia gesi kwenye magari yao, kwa sababu kwa kweli kwa foleni ya Dar es Salaam mtu anayefanya biashara ya taksi au ya Uber au ya usafirishaji kama anatumia diesel au petroli, huyu lazima anakula hasara. Lakini wale wanaotumia gesi, hata ukizungumza nao kwenye foleni, yeye amewasha AC na anapiga mziki, hana wasiwasi. Kwa hiyo maoni yangu, Mheshimiwa Spika, niombe wizara kufanya mkakati huu uwe mkakati kabambe ili kuokoa mazingira, lakini kuongeza matumizi ya gesi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, asante sana.